Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, kama ni mkoa na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Bwana Haji Sunday Manara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hususan viongozi. Hiyo ni baada ya kuweza kuzinguana na Wekundu wa Msimbazi, Bwana Haji Manara kwa kile ambacho alikuwa akiweza kudaiwa kwamba Haji Manara alikuwa akiweza kuhujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa vitendo vyake vya kuweza kukutana na viongozi wa Young African. Pia siku moja kabla ya mchezo wa Simba na Yanga kule mkoani Kigoma, ilidaiwa kwamba Haji Manara alikwenda kukutana na viongozi wa Young African. Hatimaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikaweza kulivalia njuga na hatimaye Haji Manara akaweza kutangaza kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akaweza kukaa muda na hatimaye akaweza kutambulishwa kujiunga na klabu ya Young African. Siku chache zilizopita uliweza kushuhudia pia wakiweza kumkabidhi usemaji mkuu wa klabu ya Young African. Rasmi kabisa Haji Manara ni msemaji wa klabu ya Young African. Sasa leo Haji Manara amekuwa bado akiendelea kuweza kufichua yale maovu, pia kuweza kufichua zile siri za ndani kabisa za Wekundu wa Msimbazi. Leo pia alikuwa katika moja kati ya chombo cha habari na ameweza kuwashangaza wapenzi wa Simba pamoja na mashabiki wake ambao unafahamu kwamba Haji Manara alikuwa na mashabiki wake ambao alitoka nao Wekundu wa Msimbazi na nini. Kwa hiyo leo ameweza kuwashangaza baada ya kuweza kufunga kauli hii kwa kusema kwamba moja ya kazi kubwa niliyoifanya labda ni kuonesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitenda vibaya sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipo tayari kuhukumiwa hata gerezani kwa kufanya ulaghai na wa kufilisi ukubwa ambao haupo. Unaona bana, Haji Manara ameongeza kuwa Yanga ndio klabu yenye mataji mengi zaidi, vinginevyo ni uongo ambao yeye mwenyewe hapo nyuma alishiriki kuupika. Unaona bana, sasa hapa kinachoonekana kwamba alikuwa anaipa sifa Wekundu wa Msimbazi ikiwa anajua kwamba sifa hiyo haipo. Unaona bana, na akasema kwamba vinginevyo kwamba huo uongo angepaswa kwenda gerezani. Sasa Moodewj ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona kijana wake, yani mfanyakazi wake ambaye aliweza kuwa akimlipa mshahara, kuona kwamba anaenda kuzungumza kwamba hajawahi kuipenda Simba na kwamba amekuwa akifanya vitendo ambavyo angeweza kuweka gerezani. Sasa Haji Manara, Moodewj ameweza kusema kwamba miaka sita, anasema kwamba miaka sita hata kama tulikuwa tunakulazimisha, binafsi tayari moyoni kwako ulikuwa na mapenzi makubwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Acha unafiki, usiwadanganye Yanga wakuamini. Fanya kazi yako watakuamini, ila sio kwa njia hiyo. Unaona bana, Moodewj akamwambia kijana kwamba afanye kazi ili wamuamini, sio kuweza kutumia njia za janja janja kuweza kuwachafua Wekundu wa Msimbazi kwa vitendo vyake alivyokuwa akiendelea kuweza kuviongea Bwana Haji Manara. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.